Basi nilikuwa naelekeza hapa niweke vitu vizuri jamani. Leo kazi mnayo. Tunazungumzia soga ya kwanza ambayo katika social media huko yupo msanii wa Bongo Flava ambaye hivi karibuni hapa tuliweza kuona picha zake kwenye social media akionekana kwamba amebadilisha dini kutoka kwenye dini moja kwenda kwenye dini nyingine, kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu. Naye si mwingine, namzungumzia Ben Pizzo, Ben Pol, ambaye ametamba kwa nyimbo zake nyingi sana, lakini pia akiwa akitamba na mtoto mzuri, mwanamke mzuri aliyekuwa naye kutoka kule Kenya, inayesemekana kwamba ni tajiri Arnelisa. Basi sawa, katika picha hiyo kama ulivyomuona hapo, anaonekana akiwa vidoleni mwake amepaka rangi ya kucha, jambo ambalo ni aghlabu sana mtoto wa kiume kufanya hivyo.
Na wewe sio rangi moja shoga yangu. Kuna nyeusi, blue, kijani, nyeusi na ile ya mng'ao sijui gold.
Tena sio rangi moja, kuna kijani, bluu pale, nyeusi.
Alafu kashika tama.
Mara nyingi aghlabu sana yani mtoto wa kiume kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo tukasema kwani kaka imekuwaje?
Tatizo hilo.
Hebu ngoja tulilete hapa tulijadili hili kwa pamoja.
Namna gani bwana?
Msanii akibadilisha muonekano wake, je, inaweza kufanya kupoteza ushabiki wake?
Yaani wewe ukapoteza ushabiki kwake.
Yani mashabiki wake wale wanaweza wakapungua kwa namna moja mengine, wakaona huyu vipi, mbona sisi tuko tunamkubali kwa staili hii, mbona tumuelewe vipi kwa staili hiyo?
Picha mapicha picha tena.
Ndugu zangu, kuna uwezekano huo?
Mimi topic unajua kwa nini nilitamani sana tuizungumzie. Kwanza hapo maneno kidogo nikurekebishe. Yaani hapa kwa lengo kuu ni kwamba wewe msanii wako, msanii akibadilisha muonekano wake utapoteza ushabiki kwake. Yaani wewe mwanne sasa ujisemee wewe.
Ndio
Vipi umeama? Sasa mimi naanza. Mimi binafsi najua kaka Benadi hunijui, sikujui.
kaka Benadi.
Ila kwanza ujue kabisa mimi nimekuunfollow kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa mashabiki wako wakubwa sana kwa kazi zako, na najua kuna some of the gospel artists kama Paul Clement umeshaandika naye nyimbo. Yaani wewe ni mwandishi mzuri sana na umebarikiwa sana na Mungu. Lakini sisemi kwamba baada ya haya yote unayoyatenda nisiyoyaelewa baraka zimeondoka. Lakini niseme tunajua hupotezi kitu chochote kaka Benadi kwangu. Mimi nikikuunfollow wala hunijui na wala hata ikuumizi wala ikukeri. Ila nakwambia tu kweli, mimi binafsi nimekuunfollow kwa sababu kabla hata kuona hilo tukio, yani kuna vitu ngo simuelewi. Mara kuna picha sizielewi anaposti, simuelewi tu kama kabadilika eleweki. Kwa hiyo mimi binafsi ni kweli naweza nikapoteza ushabiki kumshabikia mtu. Leo hii mwanne nimeshamzoea, anapenda anapovaa mashallah. Kesho naingia mwanne kavaa suruali ya jeans na crop top anapita hapa. Mimi bado nafikiri nitamwambia mwanne umependeza.
Tena highest.
Hapana, tuwe tu tufike pala tuwe honest. Mimi binafsi na hilo la rangi ndo limenishtua. Tumeshaona wanaume wengi wanaenda wanatengeneza kucha. Wakati nimeona ile video amepost kwenye Insta story yake, ameweka kwenye ile mashine ya kutengeneza kucha. Nikasema it's fine. Na wanaweza wakawa bado Watanzania tunajaribu kuelewa. Kuna siku tulikuwa na Lavi, yule mtu wa Lavi pale akatuuliza kuhusiana na kucha. Akasema hata wanaume pia wanaenda kutengeneza kucha, lakini sio kupaka rangi. Mimi msanii ambaye nimewahi kumuona mpaka rangi ni Mnigeria, alikujaga Bongo hapa kuperform, jina lake nimelisahau. Lakini kaka Benadi sio matendo yake.
Ben Pol.
Hapana, nimemind kumuita Benadi, namuita Benadi kwa kumuonesha msisitizo. Yaani nimemind sana ili jambo kwa sababu kwanza ni katika wasanii ambao walikuwa hawana mambo mengi. Walikuwa hawana makorokocho mengi. Kaka Benadi alikuwa haweki nywele rangi. Kaka Benadi mara ameweka sasa hivi kijani, mara ametoa kaeka njano. Kaka Benadi alikuwa hana mambo ya ajabu.
Ndio.
Ni katika wasanii walikuwa swafi, hawana minyoo ya ajabu, anyoi vibaya, yuko vizuri na mavazi yake tu mazuri, very humble, anaonekana yani unaweza ukamwita bungeni anaweza kaingia Kaka Benadi. Sasa hivi na rangi ile kaka Benadi anaenda wapi?
Punguza mama.
Rangi kwenye mkono na ameoa kaka Benadi.
Mi nadhani
Shanipotea.
Halafu sasa juzi katoka huko amia upande wa pili.
ina
Ame hapo sasa. Mimi sikutaka hata kuingilia.
hapo watu watasema kwa vile kahamia upande wa pili ndio maana amepaka rangi.
Ni sawa. Hapana.
Hapana, hapana.
Kwani upande wa pili ndio kuna kumkufuru Mwenyezi Mungu? Hawa pia wana sheria zao.
Si ndio watu watakavyosema, watu ndio watakavyosema. Mbona wakati yuko huku hakuwahi kupaka rangi?
Ana matatizo kaka Benadi, lakini amehamia sasa hivi kwenye Uislamu, anawadhalilisha hata Waislamu. Mimi sitaki kuongea sana, nyamaze, lakini Waislamu si wapo hapa, wataongea.
Mimi naona inategemea na huyo msanii umempendea nini.
Kunywa maji kwanza, kunywa maji ya Kilimanjaro, kunywa maji ya Kilimanjaro.
Panic.
Kama umempendea muonekano, kweli akibadilika muonekano wake utamkasirikia na hautompenda. Lakini kama haukupenda muonekano wake ila ulipenda kazi zake, bado utaendelea kumpenda wala hautompoteza msanii wako eti kwa sababu ya muonekano. Kwani kucha zake ndo zinaimba au hizo rangi alizopaka ndo zinaimba au nywele alizonyoa hizo ndo zinaimba? Kapaka rangi kwenye kucha zake, lakini bado anaendelea kufanya kazi zake vizuri, bado anatoa nyimbo zake vizuri na zinapendwa, na kama shabiki mimi bado nampenda. Hata asuke avae sketi na wanaita ni hivyo vitu vile high heels, Mi bado nitampenda. Lakini akija akaharibu huku kwenye uimbaji, ndio nitapunguza, nitakuwa sio shabiki wake na wala sintomfurahia. Vingine vyote afanye, hayo ni maisha yake tena, sio kazi yangu. Maisha yake mwenyewe, akiamua avae dishdashi hapa kama la mwanne fresh, lakini kuimba abaki pale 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 pale, asitoke.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba Kaka Beni akavae dish dash.
Kama ana uwezo huu avae tu, ila mimi bado nitaendelea kumpenda kwa sababu ninapenda kile anachokifanya na wala sio muonekano wake. Huo muonekano aliouchagua ni kwa sababu yeye anajua kwa nini kauchagua. Huwezi jua, pengine aliona amepoa sana, ameamua kurudi na hiyo trendi, watu wakumbuke kwamba yupo.
Kaka Beni alikuwaga hana mambo ya trendi. Alikuwaga Kaka Beni anaheshimika kwa sababu ametoka mbali.
Mambo yamebadilika.
Kwa hiyo hata akitoa nyimbo anajulikana kabisa ni King of R&B, ananyoka. Ben Pol ana nyimbo nzuri, hahitaji kiki.
Mambo yamebadilika. Mimi
Sasa kama hiyo rangi ya vikucha ni kwa ajili ya kiki, huko ndo kutakapoenda kumburuza chini Kaka Benadi.
wewe haina shida hata kama amepoteza mtu mmoja, mtu mwenyewe Najma tu mmoja.
Ndio
Mimi ushauri wangu
maana mimi nimesema kama umenisikia Mai kwamba najua hapotezi chochote kwa mimi kumunfollow wala mimi ni nani kwa Kaka Benadi, lakini namueleza ukweli, najua amenisikia.
ndio apotezi na kuimba kwake vizuri kuko pale pale.
Basta ndugu
Mimi niseme hivi,
Na ndio hivyo.
zangu.
hata makeup kama anataka kufanya aende tu Maznat amfanyie makeup na wanja,
Mwanne huyo ameweza kumtukana Kaka Beni.
Sasa ndugu zanguni, msifike mbali sana, msivuke boundary mipaka.
ila aimbe vizuri.
Mimi kwa upande wangu nasema hivi, kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe.
Ni kumekucha.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe kwa yale matendo yake ambayo ameyatenda. Kila mtu na amali zake. Mimi binafsi siwezi kupoteza eti mapenzi na msanii ambaye nampenda according to kazi yake ambayo anafanya, eti kwa sababu amefanya kitu fulani. Siwezi kumjaji kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe sijioni, sijielewi mawapi nimekosewa. Makamilifu yangu yako hapa, hakuna mtu ambaye hajakamilika. Kila mtu ana mapungufu yake. Naweza nikaanza kumnyonyeshia mtu kidole pale, umefeli umefeli, wakati wenyewe una dhambi 900,000 huko nyuma nimezifanya. Lakini pia sijui mahesabu yangu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ukitaka kujipamba kama nani yule Dulla Makabila, si alijifanya ningekuwa mwanamke
Jiwe naye mbwa tuache.
Kwa tu bwana
akatoa wimbo, sijui je, ningekuwa mwanamke ingekuwaje?
makeup akafanya.
Sio pale kwenda palirudi, alifanya makeup. Wapo ambao wanaendelea kumsupport na singeli yake, wapo ambao kama walimbeza, lakini kwa namna moja nyingine, kama nitakuwa na nafasi ya kuzungumza na huyo mtu ambaye mimi ni mfuasi wake katika kazi zake, alafu nikamwona kama kateleza, nitazungumza naye tu, nitamfuata DM kama nitakuwa na namba yake ya simu, nitazungumza, kaka, mimi ni mdau wako mkubwa sana, lakini hapa umefeli, hapa umeanguka kidogo, umeteleza, kwani kuna jambo gani kaka?
Unamwambia ukweli. Hapo kwenye wakuambia wasanii wetu ambao kama
Umeelewa? Inategemea na uambiaji wenyewe.
Inategemea kwanza pia na ukaribu, kama mna ukaribu,
labda ukaribu, lakini
Inategemea na uambiaji wenyewe.
una access naye.
sio kumfuata DM.
Mbali ya ukaribu, mbali ya nini, inategemea the way unavyopresent ule ujumbe kwa ule mtu.
Hakuna soko wasanii wetu wa kibongo hapa.
Ndio nakwambiaje, usijiandae na negative, usijiandae na negative kwanza, jiandae na positive.
Yaani hata kama ujumbe unaopeleka vizuri.
Unatakiwa ujiamini kabla hujaaminika, ujikubali kabla hujakataliwa. Yaani the way utakavyo present na the way mtu atakavyokupokea, atakavyorudishia feedback. Leo nimekuwa boke. Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kumjaji msanii, nitaendelea kufuatilia kazi zake because I love, lakini endapo atakuwa anakwenda kinyume, nikipata nafasi nitazungumza naye. La, ataendelea mambo yake, lakini
Na kwa ushauri mzuri tu, kwa sababu amekuwa Muislamu, anaweza akapaka hata hii na hapa kidole cha sunna
sitoweza kunini.
Ina kidole cha
hichi cha rangi.
Sawa,
maisha yake hayo.
mbali ya Ben Pol, msanii yoyote mwingine ambaye yupo katika tasnia sio ya bongo, mfano mzee mzuri, mzee Yusufu huyu hapa. Mzee Yusufu si aliondoka mjini huyu hapa.
Ya, watu ambao wapo wakati ameondoka wapo ambao walimuona haeleweki.
Na alivyoondoka mixa kulia, mixa kufanya nini, palikwenda palirudi, mie nilikuwa mfalme wa mashaitani, nilikuwa mbona karudi tena mjini kaja kuongoza tena mashaitani rajim.
Mama.
Mimi nitamjaji? Siwezi kumjaji kwa sababu nini?
Kila mtu ana maisha yake.
Mimi mwenyewe ya kwangu siyajui, na mzigo mzito ajuaye mbebaji. Umenielewa? Kitanda usicholalia kunguni wake huwezi kuwajua, wanaumaji, wanang'ataji, kama wanachoma mama ya mtindo mmoja. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufuata kazi zako kwa sababu nilikuwa nakupenda kama Mzee Yusufu, nyimbo zake nazipenda na uimbaji wake namkubali. Kwa hiyo kwa kuwa amerudi mjini, siwezi nikaanza kunezi ni mjaji tu, kwa nini umerudi mjini, unatudhalilisha sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua hukumu ya kila binadamu ambaye yuko chini ya jua hapa anaitazama. Wewe adhabu yako iko hivi, wewe una adhabu hii, wewe unafanya jambo hili. Ndio mwenye kujua hukumu yake, sio sisi binadamu tunaokwenda haja. Umenielewa eh? Kwa binafsi mimi nitapenda kazi ya mtu yoyote ambaye nimeweza kumfuata mfuasi toka mwanzo.
Amekuelewa Benpo.
Hata akija kuharibu kujiharibia yeye mwenyewe, anajiharibia yeye na maisha yake na familia yake, mimi hata nishughulishi.
Yeye mwenyewe
Umenipigia kapiga ngoma nzuri nitaimba.
amekupigia?
Amekupigia nani?
Amekupigia nani labda kwa mfano?
Yaani umenipata maana yake.
Yaani umenipata hapo.
Nimekupigia. I have
Chukua hiyo.
Nimekupigia.
called you.
Chukueni hiyo, nimewapa.
Nimekupigia.
Kwa hiyo iko namna hiyo.
Haina shida.
Kwa hiyo mtazamaji, kupitia EATV Dadas kwa Hewa, unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, Instagram pale at EastAfricaTV, tupia komenti yako hapo tutaisoma. Lakini kumbuka unatazama pia Dadas kupitia YouTube ya East Africa TV. Kama bado hujasubscribe, wewe sio mjanja. Kaa humu, nenda ka subscribe, alafu mwisho wa siku tuungane kwa pamoja hapa. Lakini kama bado hujatufollow kupitia Instagram page yetu ya East Africa TV, unakuwa unafeli sana tu. Nenda pale katufollow ili mambo yawe maresha ya bulbul. Lakini pia kama hujatufollow kupitia Facebook page yetu ya East Africa TV, pia fanya hivyo, wajanja wote wanapatikana huku. Hebu niambie kuhusu Maznat hapo ndugu wangu.
Nikwambie nini wakati watu wamesha kuona hiyo makeup? Jamani, Maznat wanatisha kiukweli, wanatisha.
Na leo nimekutana na mwanafunzi pale graduation leo IFM, kuna mahafali leo.
We.
Nadhani
So nadhani yupo pale, dada kaja kupambwa, kalazinga la mjoko. Dada vipi, wa wapi?
usoni sasa.
IFM. Nikamwambia naona huko wote mahafali wote wahitimu wote utakuwa unaonekana wewe tu huko.
We.
Maana sio
Ile
Kwa ile
kudamshu.
nywele alipotengenezwa.
makeup ya Maznat. Sasa wewe unasubiri nini jamani ndugu yangu? Maznat kama hivyo wako hapo tu Mikocheni wanakufanyia makeup nzuri. Mimi sitaki kuongelea sana masuala ya makeup ya Maznat kwa sababu wewe mwenyewe unaona tunavyodamshi, tunavyopendeza watoto warembo na uzuri unachangia. Basi sawa, lakini kama pia unataka kujifunza mambo mbalimbali kuhusu labda ushonaji, upikaji wa keki, utunzaji wa bustani, Maznat College wapo kwa ajili yako. Unaweza ukawapigia namba zao ni 07120066 au 0752444470.
Basi sawa, lakini kabla hatujaenda na vitu vingi hapa, ngoja nipunguze hili jambo moja hapa.
Kina mama na watoto wao.
La wazazi wenzangu ambao mpo majumbani, kuna virutubishi hapa vya boresha lishe. Ukivihitaji vinapatikana madukani kote, ukienda hospitalini maduka ya dawa za binadamu, lakini ukienda kwenye maduka ya vyakula tofauti utavikuta hivi virutubishi vya boresha lishe ambavyo vinasambazwa na shirika lisilokuwa la kiserikali, lakini linatambulika pia kiserikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Vipo katika kampeni maalum kwa ajili ya kumfanya mtoto wako kumweka sawa kiafya. Kivipi? Vina umuhimu sana hivi virutubishi kwenye afya ya mtoto wako kwa sababu vinamwongezea appetite ya kula kwa wale watoto ambao hawapendi kula, na kama unavyojua kula ni afya. Umeelewa? Sasa kama mtoto hapendi kula, unakuta mtoto anakuwa dhaifu hali, vijiafya afya vile vinakuwa vinapotea. Ukimnunua mtoto karatasi mwepesi, hata kilo hana. Kwa sababu nini? Hali vizuri, afya yake sio nzuri. Kwa mpatie virutubishi vya boresha lishe. Lakini pia vitamfanya kuondokana ule upungufu wa damu mwilini. Kama hiyo haitoshi, habari ya sio viumauma vya jioni, vimarazi maradhi vya hapa na pale, hawezi kuumwa kwa sababu kinga yake inakuwa iko madhubuti kulingana na kinga yake ya mwili. Ikikutana na virutubishi vya boresha lishe, mambo yanakuwa maresh kabisa. Lakini vinamjenga mtoto kiafya, kiakili na kimwili. Unamkuta mtoto toto kama Fahad mwishavu mama toto na damshi damshi, hata mgeni akija nyumbani ana raha kumshika mtoto. Mtoto amenyata, utafikiri panya kama maji ya moto, inakuwa idamshi. Mpatie mtoto wako virutubishi vya boresha lishe ili adamshi. Basi sawa, chukua nambari za simu hizi hapa endapo utahitaji kwa wakala, na imani kuna watu wengine wanahitaji uwakala huko mikoani, lakini hapa hapa Dar es Salaam kupitia 0655 40 40 60 au 0756816002, au tembelea kwenye social media za Soleo ambazo ukiingia pale Instagram andika Soleo_Tanzania, lakini kwa upande wa Facebook Soleo Virutubishi Tanzania na YouTube Soleo Tanzania. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaingia soga ya pili kwa udhamini mkubwa wa Softex.
Tutarudi na maoni ya soga ya kwanza pia.